Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia fursa kuchangia hii sekta ya uzalishaji, moja ya sekta ambazo nimeziishi. Nakushukuru Mwenyekiti. Nina mambo manne ya kusisitiza kabla sijazungumza. Mafanikio katika wizara hii, katika serikali yanaonekana. Tumeona ongezeko la uzalishaji, tumeona ongezeko na bei nzuri ya mazao. Ushauri, tuongeze zaidi uzalishaji tukilenga zaidi kwenye kuongeza tija. Ni ukweli usiofichika kwamba tumepata mavuno makubwa, lakini sio kila sehemu tumetumia tija kubwa. Lakini swala la pili, unapokuwa umeongeza bei, wananchi wanafurahia zao lile, tuongeze mazao zaidi, wananchi waepuke kutegemea zao moja, wawe na portfolio. Sisi kwetu Kagera tuliwahi kutegemea kahawa, ilipoanguka kilikuwa kizaazaa na ni historia mpaka watu wakakata mibuni yao. Tumekuja kuamka leo. Tuwekeze katika kutafuta masoko. Mheshimiwa Waziri, wekeza katika kutafuta masoko. Watu wanapofurahia kilimo, unapowahimiza kulima, wanapozalisha mazao, lazima tuwape assurance ya kutafuta masoko. Na nichukue fursa hii kuishukuru serikali na kipekee Mheshimiwa Rais katika hii diplomasia ya uchumi. Mimi nina uzoefu katika masuala ya masoko. Kuna masoko tulishindwa kuyaingia, lakini sasa hivi masoko hayo yanatutafuta. Ni diplomasia ya uchumi. Swala la pili ni maeneo ya kilimo. Napongeza serikali kwa kujenga sekta za umwagiliaji, na napongeza mpango wao wa kuja na umwagiliaji mdogo mdogo. Ninashauri maeneo madogo madogo yapewe kipaumbele kwa sababu matokeo yake yanakuja mara moja. Lakini katika maeneo ya kulima kuna matumizi bora ya ardhi, land classification. Unakuta mtu anapanda mazao katika eneo ambao alipaswi kupandwa. Mfano rahisi ni kwetu sisi kwenye land classification daraja 1 na 2 tumepanda miti. Haipashwi, miti inapashwa kupandwa tabaka la 6, la 7, hata jangwani kwenye tabaka la 8. Nitalieleza zaidi, lakini kwetu Kagera tumelielewa hilo. Swala la tatu, katika maeneo ya kulima kuna kurejesha ardhi. Kuna maeneo leo hatulimi kwa sababu unakuta ni tambarare kama barabara, watu wameharibu mazingira. Lazima tutafute mbinu za haraka namna ya kutumia maeneo hayo kwa sababu eneo aliongezeke. Namba tatu, Mheshimiwa Waziri, nikupongeze kwa BBT ngazi ya halmashauri. Nadhani hapa tumekubaliana, tofauti zetu sasa zimekwisha. BBT ya halmashauri ni dawa ya Kichina. Mchina ukiumwa jicho anapiga sindano kwenye jicho. Hii BBT ya halmashauri inawafata watu maharia. Hakuna haja ya kuzoea mazingira. Kama kwenu ni Moshi, tunaku BBT Moshi. Kama ni Songea, tunaku BBT Songea. Na kwetu Makongora tumeshaanza kwa BBT vijana, na taifa letu linakwenda kuangalia. Kwa hiyo Mheshimiwa, marekebisho kwenye BBT ya halmashauri, tusiwalenge vijana na wanawake tu, tuwalenge walio tayari. Walio tayari. Wako watu wana miaka 50, si vijana hawa, ni wanaume, lakini wako tayari kutumika. Wapeni hizo ruzuku, wawezeshe waweze kutumika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Rais na nimshukuru. Mheshimiwa Waziri, nikushukuru. Ile hadithi imefika mwisho, lakini ikafika mwanzo wa mwisho. Mradi wa Mto Ngono umefika mwisho sasa na tunaanza mwisho wa mwisho. Nimesikia taarifa yako, wameshapima, unatafuta wakandarasi, na niwaombe wakandarasi wa dunia nzima ikiwemo Uyahudi, ikiwemo Argentina, mabingwa wa irrigation, njoo mchangamkie utengenezaji wa hekta 16,000. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikwambie mtumishi wako wa umwagiliaji Kagera anastahili umwandikie hata barua. Jana lilipojibiwa swali langu hapa kuhusu mawanda ya bonde la Mto Ngono, kijana yule baada ya masaa mawili alikuwa site katika kata ya Katoke akiainisha eneo la kulima. Na kama alivyozungumza Mheshimiwa Muhongo, sisi umwagiliaji wa Kagera tunahusisha kilimo cha kahawa.
Tunahusisha kilimo cha kahawa na nikipata nafasi nitazungumzia kwa nini tunakwenda kwenye kofi. Tunahusisha kilimo cha kahawa, tunahusisha mpunga, lakini tunahusisha malisho ya mazao, kwa sababu fursa ya mkoa wa Kagera ni uwekezaji katika ufugaji, hasa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na mbuzi, bidhaa ambazo zimepata soko kule duniani. Kwa hiyo mazao kama jonko na pia rusini tunakwenda kuyalima, na hiyo ni katika kuongeza wigo, diversification, kujenga portfolio, mtu mkulima asitegemee zao moja. Naomba kuchangia mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezungumzia umwagiliaji wa kahawa. Sisi tunapanga mwaka kesho tuzalishe tani 85,000. Natambua juhudi za serikali, lakini hapa sio tunapopaswa kuwa. Hatupaswi kuwa hapa. Mheshimiwa Kavejuru jana amezungumza, hatupaswi kuwa hapa. Nchi ya Uganda ambayo eneo lake la kulima kahawa ni sawa na mkoa wa Kagera, mwaka jana wamepata 1.5 bilioni US dollar. Sisi tunalima tani 85,000, wao wako kwenye tani karibu 380,000. Haikubariki. Na nikushukuru mwenyekiti, nimshukuru Mheshimiwa Waziri aliniita tukakaa chini akasema tufanye nini. Mojawapo ni kuongeza tija, lakini mojawapo ni kuweza kufanya irrigation kama ambavyo tumeamua sisi tunaanza kufanya irrigation. Na sisi maamuzi ya mkoa wa Kagera chini ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa RC Fatuma Mwassa ni kwamba anatafuta eka 10,000 mkoa mzima wa Kagera. Lakini Muleba, ukifika Muleba kituo cha basi, swali la kwanza unaulizwa nionyeshe unapolima, na kama ulimi mibuni haujalima chochote kwa Kagera. That the concept is kama sisi Tanzania tunaweza kupata mazao export 3.54 bilioni na Uganda anaweza kupata 1.5 bilioni, na sisi tunamzidi ardhi ukijumlisha eneo lote la Tanzania. Hii maana yake kwamba tukiwekeza nguvu zetu, na tunaweza, na natambua mikakati yako Mheshimiwa Waziri, tunaweza kupata dola bilioni 4 kwenye kahawa tu. Sasa haya mazao mengine yakasindikiza, unakuta haraka tuna leapfrog na kwenda kwenye dola bilioni 10 kutoka kwenye mazao tu. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie kidogo tena mazao mengine niliyochagua, swala la mpunga au wa mchele. Mheshimiwa, Afrika tunatumia tani milioni 60 za mchele, lakini Tanzania tunayo potential ya kuzalisha tani 14,000. Sasa ufanye mahesabu utaona kwa nini mimi nawatabiria kwamba tunaweza kwenda kwenye uwezo mkubwa wa kuleta pesa za kigeni. Mheshimiwa, swala jingine ni zao la kakao. Kakao ina bei kubwa, lakini kakao, tasnia ya chocolate ambayo inategemea kakao ni dola milioni 110 duniani, lakini kakao yenyewe ni dola bilioni 17. Sasa mheshimiwa, hapa tunachopaswa kufanya katika vipaumbele vyangu vile, katika uangalizi kwangu, tutambue maeneo Tanzania ambako tunaweza kulima kakao, tulime kakao kwa wingi. Lakini jambo la kufanya, kiwanda cha kakao sio muujiza. Nguvu ya kakao ni industry ya chocolate. Sasa chocolate, kutengeneza chocolate sio sawa sawa na kutengeneza satellite ya kwenda mwezini. Tuwakamate Watanzania hawa, tuwafundishe kuanzia viwanda vidogo vidogo, viwanda vya kati, kusudi wawekeze kwenye kakao, kwenye chocolate, tuweze kuuza chocolate Tanzania, Afrika Mashariki na dunia nzima. Swala la horticulture. Horticulture inavutia, tuwape nguvu watu wa maparachichi. Mheshimiwa Mwenyekiti, namwambia waziri, watu wanasema mazingira ya biashara ya Tanzania haikuhusu wewe, ni serikali nzima, si mazuri. Mtu anatoka Njombe na gunia lake la avocado kupeleka sample tani 100, anasimamishwa na watu 1,000, kila mtu anamdai vibora. Kwa hiyo mazingira, the ease of doing business haijawa nzuri. Nizungumzie swala la sukari. Potential ya Tanzania kwenye sukari ni tani milioni 2. Hili swala nalijua, nimelifanyia kazi. Kwa hiyo tuhimize watu, na namna ya kuhimiza ni kuhimiza kwenye viwanda vidogo, ili ile import ya industrial sugar tulifine Tanzania sugar yetu, lakini tuweze kusatisfy soko letu. Kwa faida ya muda, naomba kuunga mkono hoja. Safari imeanza na ni safari ya uhakika, na kupongeza Mheshimiwa Waziri na mpongeza Mheshimiwa Rais, tunakwenda.